Mchungaji Samuel Onyango. Tuko katika ibada ya kwanza hapa Bible Way Restoration Church Bukura, na ningependa kuwakaribisha wale ambao wanatutazama kupitia runinga yetu ya Pendo TV. Asubuhi ya leo ningependa kwamba nikaweze kuwaletea mtumishi wa Mungu, Pastor Mike Ben Anambi ili aweze kutuletea neno la Mungu asubuhi ya leo kuhusu uweza ambao unapatikana katika kumwabudu Mungu.
Kuna nyimbo nyingi sana zina neno hakuna. Kwa hiyo unapotaja neno hakuna katika maombezi yako, unaweza kupata wimbo mpya umeupata. Kuna nyimbo zingine unaweza kuzipata zinaingia asubuhi na zinakaa kwa mawazo yako. Unajua huu wimbo ni wa ibada hiyo siku. Wakati mwingi unaona my wife ameamka asubuhi na ameimba wimbo. Na nikijaribu kufuta huo wimbo kutoka mawazo yako hautoki. Sasa inabidi pia niimbe huo wimbo na Mungu na Mungu. Unaweza kupata wimbo umeingia katika mawazo yako asubuhi ama jioni na unaendelea kugonga kwenye kichwa chako. Abudu Mungu na huo wimbo. Haleluya. Najua mnapenda kuimba nyimbo nyingi. Lakini kuna wakati mwingine Mungu anaweza kukupa wimbo ama moja ama mbili. Hata kama ni praise and worship pia. Msichoke wakati mmoja kupata ndugu ameguswa kuimba wimbo mmoja, hata baada ya muda mfupi tena amerudi kwa huo wimbo. Baada ya muda mfupi tena amerudi. Kama ameguswa, kama huo ni mguso wa Roho, sifu Mungu na huo wimbo. Kuna nyimbo zingine tunaimba lakini sio nyimbo za worship. Labda ni topical songs za kuweza kufundisha tu kitu fulani, labda umeenda kule kwa crusade, unataka kuwafundisha watu jambo fulani katika kuimba. Unaweza kuimba nyimbo za namna hiyo kule. Njia hiyo ni nyembamba iendayo, imba huko watu waone kweli hiyo njia ni nyembamba. Lakini mtu akikuuliza hii wimbo njia hii nyembamba inasifu Mungu kwa namna gani? Lakini inataja mambo ya Mungu. Zunguka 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 zunguka, unaweza kuzunguka lakini bado hujamsifu Bwana. Zunguka zunguka, useme ni Bwana. Huwa anasema niseme ni Bwana. Basi tuambie Bwana amefanya nini tena? Unatembea kutaja Bwana useme alifanya, basi inakuwa sasa wimbo wa sifa. Usipotaja alafu uzunguke tu zunguka. Fanya high five alafu unaambia fanya high five pa. Kuna wengine watakuwa tu excited wanafanya high five lakini hawajaelezwa kabisa kuweza kujua wanafanya ni kitu gani. Lakini kama unaweza kuelewa jinsi unavyomsifu Mungu wako, msifu Mungu na moyo wako wote. Hata kama makamasi yatatoka wakati unamsifu Mungu, ruhusu yale makamasi kamasi itoke kabisa, ama machozi, si machozi ya tears ya funeral. Hakuna mtu amekufa hapa. Hata hivyo wengine walikufa jana hata hukulia. Ulikuwa unatamani machozi yatoke na hayakuwa. Kuna umewahi kupata wakati mwingine unatamani machozi yatoke na hayatoki. Lakini kama inatoka wakati mimi naabudu Mungu, wacha itoke, maana namlilia Mungu wangu aliye hai. Hallelujah. My tears are for the Lord and meant for the purpose of wiping my inside. Nasafisha ndani yangu na niwe safi. Nikienda niende katika upako mpya. I praise the Lord. Kama Mungu amekupaka na mafuta ya kusifu na hauna neno la kuhubiri ndio, lakini ukisimama hapo kusifu, watu wanajua kwamba Mungu hapo hapa. Basi kipawa hicho kipaliliwe. Hata kama ni wimbo mmoja, mwingine anaimba huo wimbo watu hawakuona kitu, na mwingine anakuja anaanza huo wimbo na watu wanaona ni kama kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu wimbo ulipoimba katika roho na kweli, Mungu anashuka na anapaka huo wimbo mafuta yake. Mtu aliyekaa karibu na Mungu katika kusifu na akisifu na kuabudu huwa anapata mafuta yanayoitwa Shekinah glory. Huo ni utukufu fulani unaweza kujipaka hata kwa mwili wako wa kawaida. Musa wakati mmoja alikuwa mbele za Mungu katika ibada kwa muda mrefu. Alipotoka kule akapata ana upako fulani kwenye ngozi yake uliokuwa tofauti kabisa, upako wa kiungu. Hata watu wakaanza kuogopa kumtazama uso wake. Kaa mbele za Bwana mpaka abadilishe sura yako. Kaa mbele za Bwana mpaka abadilishe sauti yako. Unaposimama kuimba, waone kwamba huyu, hii si sauti ya kawaida, hii ni sauti iliyo na kitu nyuma yake, na hicho kitu kilicho nyuma ni nguvu za Mungu. Unapoinua mikono yako kuimba, kuna wakati mwingine tulianza kusifu Mungu, wakati tulikuwa tunainua mikono hivi wakati wa sifa, ndio naona nguvu za giza zinadhihirika wazi. Mtoto alikuwa amepagawa na mapepo, anatulia sasa, alikuwa kali, namwambia na Mungu anataka tu msifu na umuinulie mikono yako. Pasipo mchungaji kusema usimuinulie Mungu mikono. Tafadhali, mmekaje kama miti ya stima? Mmekaje na mwenye, yaani mpaka ungojee uambie uchochewe. Lakini kama Roho mwenyewe ameshuka, shuka. Hata tuhitaji kuimba shuka, shuka Roho. Atashuka tu mwenyewe, hatutaimba tumwambie ashuke. Atashuka tu. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. We sing glory, glory, hallelujah. Oh, no other name I know. No other name I know. We sing again. Glory, glory, hallelujah. Glory, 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 hallelujah. Glory, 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 hallelujah. Oh, there is no other name I know. Oh, jina la Yesu libarikiwe. Imba jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Hilo ni jina la nguvu. Blessed, blessed, wonderful name of Jesus. Oh, blessed, blessed, wonderful name of Jesus. Oh, there is no other name I know. No other name I know. No other name I know. There is no other name. No other name I know. There is no other name. People can come with names, but those names don't have the power like the name of Jesus. Hallelujah. People can call themselves Jesus, like that one of Tongaren, but Jesus is just Jesus. He is unique. Hallelujah. Yesu wa tu Yesu hawezi kulinganishwa. Hata mwimbaji mwingine alisema hulinganishwi, wewe haulinganishwi. Hallelujah. Yesu anabaki tu kuwa Yesu, na tutamwabudu huyo Yesu. Hata serikali ikisema kwamba tusiabudu, tutamwabudu Yesu. Hata korona ikija iseme kwamba tusikusanyike makanisani, tutamwabudu Yesu. Hata akisema kwamba tusiwekelee watu mikono kwa sababu tutawaambukiza korona, tutamwabudu Yesu. Wakifikiria kuwekea mtu mikono peke yake ndio kunaleta uponyaji, tutanyoosha tu mkono na watu wanapona. Haleluya! Kwa sababu sema tu mkono peke yake kumwekelea mtu. Kuna wakati unaweza kusema tu neno vile Yesu aliambiwa sema tu neno, na Yesu alisema neno na ile msenshuri akienda mtoto wake akapona. Bwana asifiwe. Kunaweza kuwa kuna vizuizi, inaweza kuwa ni kiuchumi, yaani hakuna namna au kula hata jioni hiyo, lakini unataka tu muabudu Mungu, unataka umwambie wewe ni Mungu. Haujakula ugali, wachana hata na ugali, kuna kitu kidogo kama lipoka. Kuna mboga nyingine tulikuwa tunakula bila mafuta, tulikuwa tunaita lipoka, ni mboga yake bila mafuta, kunde bila, na hukupata chochote. Lakini nataka nione Mkristo atakayesimama tena, hata kama hakupata chochote, anamwambia Mungu, bila chakula huwa nakuabudu, na kama nimeshiba nakuabudu, wakati nilikula kuku nikuabudu, wakati nilikula mkate na siagi nikuabudu, lakini sasa hapa sijapata kile kitu kuabudu. You are the Lord, you are the Lord, and that is your name. We never glory with another. The Lord, that is your name. We never share glory. Wewe ndiwe Mungu na utukufu wako hautashiriki na mwingine. Unafikiria yeye amebadilika kuwa Mungu kwa sababu hauna fedha? Unafikiria hivyo? Hapana, yeye anabaki kuwa Mungu kwa sababu wakati mmoja anaweza kufanya pia uwe na fedha za kukutosha mpaka ugawe zingine nje. Yeye ni Mungu. Alikuwa Mungu yule mwanamke wa Sarefathi, hata wakati hakuwa na chakula akamletea nabii, na nabii akakaa pale naye na chakula hakikuisha. Yeye ni hubaki kuwa Mungu tu. Mwabudu Mungu na mtumikie na mkono wako. Hata yule mwanamke Mzarefathi alipopeana chakula chake nabii akala, alikuwa anafanya ibada. That is a worship. Any act that you do, even one offering yenye unapeana hapa is a worship. Praise the Lord. Na inakuunganisha na wewe. Umewahi kujua kwamba madhabahu mengi hutengenezwa kwa kufanya dhabihu fulani kwenye madhabahu hayo? Na dhabihu hiyo huwa ni nini? Ni kitu kinachotoka kwako kumuonyesha yule aliye juu yako ya kwamba unamtegemea. Kwa hiyo unapofanya chochote kumwambia Mungu ya kwamba unamtegemea, hata ukitoa shilingi 20 kumuonyesha Mungu ya kwamba unamtegemea, wacha Uone kama hizo shilingi zingine hazitarudi kufanya replacement, kuingia kwa mfuko. Madhabahu yapi hata katika nyakati za kitambo kabla ya Injili kuja, ni madhabahu gani yaliyokuwa yanatengenezwa pasipo kuwekwa dhabihu ama mnyama kuchinjwa pale? Iligharimu mtu kitu ndio uunganike na madhabahu fulani. Kwa sababu madhabahu pia sifa na ibada huwa inahitaji pia ujitolee nafasi yako, muda wako, na hata fedha zako, rasilimali zako. Hata wakati mwingine umuonyeshe Mungu ya kwamba mimi sitegemei hivi vitu. Ikiwa Mungu anataka vyote, alafu aseme nipe vyote, ufanye vile Abrahamu alivyofanya, ya kwamba anapeana hata mtoto wake awe dhabihu. Lakini siku hizi Mungu hatendi hivyo kwa kusema kwamba tumuue mwanadamu kama dhabihu. Praise the Lord. Dhabihu ni anayekubali Mungu zaidi ni moyo uliobondeka. Moyo uliobondeka ni moyo ambao unahisi Mungu, na ukijipata kwamba umeingia katika dhambi, alafu upate umeumia ndani ya moyo kwa sababu hiyo dhambi, hiyo huu ndio moyo Mungu anapenda sana. Praise the Lord. Yaani mtu aliyetenda dhambi lakini moyo wake ukahukumika sana, hata hana amani kwa sababu ya kitu hicho alidanganya, alijipata tu amedanganya, lakini anajipata hana amani. Huo moyo ndio Mungu anatafuta sana. Kama uko hapa, nataka Mungu autambue sasa hivi ya kwamba moyo unaoweza kuhisi ya kwamba sijatembea vizuri na Mungu, alafu unaenda mbele za Mungu unamwambia nisamehe, Mungu unisafishe tena. Wakati mwingine Mungu aliambia wana wa Israeli, waliambia Musa, takaseni hao watu, maanake nakuja kukutana na wao kesho. Siku nyingine tena akamwambia Musa, takaseni hao watu, maanake kesho nitakao kule nyama. Na ilibidi Musa awatakase, maanake nyama itokayo kwa Mungu haiji vile, inakuja kwa utakaso unaokutengeneza moyo wako uwe sawasawa na Mungu. Musa akawatengeneza Waisraeli wakajitakasa, wakaondoa dhambi miongoni mwao. Maanake ukiruhusu dhambi, hata kama mtu mmoja miongoni mwetu kuruhusu dhambi, inaweza kufanya sisi tusiende haraka vile Mungu alitaka. Inaweza kufanya tushindwe hata vita vyetu. Inaweza kufanya tuitwe wanafiki. Mtu mmoja aliyetenda dhambi katika kanisa nzima kama hili, inaweza kufanya wale wa nje watuite maabudu shetani. Maanake ulipatikana katika ibada ya maabudu shetani. Bwana asifiwe. Lakini mtu mmoja, unajua Waisraeli walienda kupigana na nchi ndogo tu inaitwa Ai. Ai kwa Kiswahili wanaita tu Ai. Ai. Walishindwa, wanapigwa, wakakimbia, wakachapa chapa viboko, wanaume wakajikokota na kuingia kujificha chini ya vitanda vyao. Wanaume wakabaki waona tu. Lakini baadaye Mungu akawaambia kwamba kuna mtu miongoni mwenu aliyetenda dhambi, mpaka walipomtambua huyo akawekwa anapotakana awekwe, wakajitakasa. Ndio Mungu akawaambia vita mtashinda. Na walipiga mataifa mengine makubwa zaidi kuliko hiyo, walipojitakasa na kujifanya kuwa sawa. Kwa hiyo kuna vita vingine katika hali ya yetu ya kiroho ambayo tunatakana tujitakase na tuingie katika ibada ya sifa na kuabudu, na tutapata breakthrough ya Mungu. Bwana asifiwe. Using'ang'ane ndugu yangu. Mungu atajiita katika maisha ya wokovu kung'ang'ana sana, utachoka. Utamaliza hata miaka 10 umeisha umekonda. Kaa miaka, relax na muabudu Mungu. Kitu cha kwanza, hata kama unaendesha baiskeli yako lakini moyo wako uconnect na Mungu. Hata kama uko kwa business zako, nani anaanza na wewe kwa hiyo business? Mungu. Watu waliotanguliza Mungu katika biashara zao walienda mbali. Watu walioweka familia zao kuwa wakfu walienda mbali. Watu waliochukua watoto wao kuweka mbele za Mungu akasema, Mungu namweka huyu mtoto wakfu. Wanafanya ibada kwa sababu ya mtoto. Shukuru Mungu amekuletea wakfu, utapata mbali. Praise the Lord. Ni vizuri kujua kwamba sifa zina nguvu. Kuna wakati Silas, Petro na Sila walipokuwa kwenye jela, hapo na nafasi nzuri hata ya kuomba, lakini walipata nafasi tu kidogo ya kuweza kumsifu Mungu. Siwezi kujua walikuwa wanaimba wimbo gani, labda huu wimbo wewe unapenda, lakini nataka niamini ya kwamba ilikuwa wimbo wa kusifu Mungu, sio roho roho ula roho ula. Sasa wakati mwingine huwa nashangaa Kristo haujaabudu bado na umeingia kwa roho ula, unataka roho aseme nini? Roho ula. Roho. Na tena watu wengine huwa wanapenda nyimbo kana ndio wanaruka sana, lakini hizi nyimbo zingine za kusifu tu Mungu, roho ula, roho ula. Sasa unapata hata mtu hajaruhusu Yesu Unaona maisha yake. Lakini wakati wa nyimbo za kuruka za namna huwa naona kwa matanga. Hata kwa matanga tulipokuwa nahubiri hapo jana, niliona watu wakiruka. Mnatazama mshahara huyu ameokoka mabaya. Wakati wa injili hapo kwa vitu vyake, kwa stori zake, lakini wakati wa wimbo wa namna hiyo kuruka juu. Praise and worship, tuchague nyimbo fulani zisikose sifa za Mungu ndani. Hata kama utaimba nyimbo za kufundisha watu, lakini sifa isikosekane pale tunapoenda mbele za watu. Tumsifu Mungu na mioyo yetu yote. Praise the Lord. Ikiwa wanadamu wakisifiwa, wanabadilika, wanakuwa wazuri. Ikiwa mtu ambaye hakuwa Mwisraeli kama Rahab, wakati alianza kusifu na kupokea watumishi wa Mungu na kujiunga na kikundi chao, akawa spared. Je, na wewe tumwabudu Mungu na Mungu peke yake. Chagua nyimbo ya kumsifu Mungu. Sisemi nyimbo zingine zisiimbwe ndio, lakini kuna wakati utaimba. Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Mungu atakushika mkono. Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Atakushika tu. Lakini anataka umwabudu, mwambie yeye ni nani. Who are you, O God? You are the Lord, and that is your name. You never share glory with anyone. You will never share glory with anyone. Yes, I know that is your name. Mwambie Mungu. Using'ang'ane kuimba kwa Kiingereza kama wewe hujui Kiingereza vizuri. Si tu kwa Kiluhya ama kwa Kiswahili, ndio? Shinga Yesu, shinga Yesu. Mwingine tu kwa lugha unaweza kuelewa, lakini moyo wako uhisi ya kwamba ninamsifu Mungu wangu. Praise the Lord. Unaweza kuwa mwanafunzi umekosa shule, hujaenda shule, wengine wameenda, hakuna fees, lakini unaweza kuamini Mungu ya kwamba nitaenda na nitasoma. Na ukipata kwamba huendi shule au hauendi shule, pia muamini Mungu ya kwamba wewe utakuwa mkia, utakuwa kichwa. Ama nani aliandika kwa Biblia hapa kwamba usipoenda shule hautawahi kuwa kichwa? Kuna andiko lolote hapa linasema usiposoma hutafanikiwa? Kuna Mungu atachagua watu fulani hawataenda shule na akawafanikisha zaidi, ili awafundishe jambo la kwamba kuna wengi walienda shule lakini hawakufanikiwa. Bwana asifiwe. Kuna wengi walisoma hata wana degree lakini hawalali. Kuna wengi wanapata mishahara mizuri mikubwa ya pesa lakini haiwasaidii chochote. Hata ukienda tu kuwatembelea kwa maboma yao, unaona wale jamaa wanang'ang'ana. Afadhali wangekaa hata kama mtu wa raia, na wana madeni chungu nzima. Kwa hiyo sio kwenda shule wala kuajiriwa kazi. Kuna mtu anaweza kuwa ameingia Mungu hapa kwa Mungu, kazi ndio nataka niajiriwe, lakini Mungu anaweza kufanya jambo lingine si kazi wewe. Mwingine Mungu alimwambia kwamba sitaki kufanya na kuajiriwe, nataka nikufanye uwe mwajiri. Akashangaa, niwe mwajiri? Sitaki kukufanya uajiriwe, nataka kukufanya uwe mwajiri. Na Mungu anaweza, bora tu mpe moyo wako na mwambie Mungu, chukua usukani. Mungu anaweza kufanya chochote chenye hujui. Kama yeye aliingia kwa moto na akasimama na wale waliorushwa kwa moto na wakatoka, watu wanashangaa, watu walirushwa hapo wawili na mwingine anaonekana pale. Hata ile mfalme, Mungu akitaka apige moyo mfalme, mfalme ahubiri. Kwanza mfalme Mungu anaweza kubadilisha wakahubiri injili. Karibu anafanya hapa Kenya. Mungu akitaka Nebukadneza ahubiri injili, unajua aliambia watu, mfalme alisimama akaambia watu, kila mtu aheshimu Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego kwa sababu ya kile aliona. Nataka Mungu afanye kitu hapa Kenya ili itangazwe kirasmi. President Ruto pamoja na Gachagua na naibu wake watangaza kwamba Mungu aheshimiwe na watu wote wamche Mungu na wasicheze na kanisa. Praise the Lord. Na Mungu amefanya amefanya mambo hapa. Wacha Mungu chenye tulishindwa kusafisha kama wachungaji, wacha serikali pia ianze kupeleka jicho pale. Mungu atasababisha mtu atembee kwa moto mpaka watakapoona kazi ya Mungu watapata kusema ya kwamba anamwache Mungu afanye kazi yake hapa Kenya. Msizuie Mungu kufanya kazi. Na watu mpige magoti na magoti muombewe. Unajua president wetu alikuwa mstari wa mbele sana kupiga magoti kuombea mpaka wengine wakamkejeli. Hata mtu mwovu unayemwona kama mwovu huko nje mwizi, akipiga.
Magoti na aombewe, usicheze na yeye, anaweza kwenda zaidi ya au watakatifu unaowaona. Haleluya. Hata mwizi mwingine msalabani alifanya hivi. Alikiri tu kitu fulani dakika chache tu akasema si huyu hajafanya dhambi na sisi tumesulubishwa hapa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Kule kukiri, Yesu akasema kumetosha, utakuwa nami wapi? Paradiso. Na wewe umeimba nyimbo ukirukaruka na unapata hujaingia paradiso kwa sababu ya dhambi ya zinaa ya kujificha ficha ukifanya mapenzi ya bandia hii na kuvunja nyumba za watu. Ni vizuri kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Ni vizuri kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Kama umepewa kipawa cha kucheza chombo, cheza kile chombo umwabudu Mungu nacho. Unaweza kuwa haujakuwa na nguvu za kutosha kuomba hata maombi ya saumu, lakini nataka uanze na praise and worship. Mwabudu tu Mungu. Unapoamka asubuhi mwambie I want to praise the Lord. Nachukua na dakika kidogo kumwabudu Mungu, nitaomba ndio, lakini nitamsifu Mungu. Kama nilikuwa nimechelewa kazi sana, nitaomba kidogo, alafu nitakapokuwa natembea nikienda, nitaenda nikimwabudu Mungu njiani. Siku nyingine niligongwa na gari kama network imeshikwa na kuabudu, nikapigwa na pikipiki. Nilikuwa nimezama sana kwa sifa na nafika pale naanza kutaka kupinduka hivi. Na mtu akanipiga na pikipiki nikaanguka huko mpaka nikapoteza fahamu zangu. Lakini Mungu hakuruhusu nivunjike mfupa. Watu walioniona nikibebwa kutoka hapo hapo jua jioni, nitakuwa natembea tu kama mtu wa kawaida. At one time bibi yangu akawa ananiuliza, yaani wewe unafanya nini? Umeenda tena kwa fence kuanza kufunga fence. Na hii ya jioni, unajua watu walikuja kunichukua kule Bungoma, mchungaji alikuwa na mama Teva. Tena umerudi umeanza kazi. Neema ya Mungu, praise the Lord. Mimi nilikuwa naabudu Mungu. Hata ukifa ukimwabudu Mungu kwani ni nini? Si ni afadhali? Hata kufa kama ulishikwa kwa nyumba ya mwenzako ukiwa uchi ya mnyama umeenda kunyemelea bibi ya mtu. Sasa ukifa kama unaabudu Mungu, unamwambia Mungu asante, wewe ni wa ajabu. Mimi hata nakumbuka niliyekuwa namuombea wakati niligongwa. Saa 7 na. Nakumbuka nilikuwa ninamuombea wakati network yangu ilikuwa ingali imeshikika kule. Na baadaye wenye waligonga walikuwa katika hali mbaya sana. Walitoka damu kwa mapua, ama wengine karibu afe. Alikuwa hali mahututi. Na alikuwa amelewa tena. Watu wakamwambia huyu alikuwa ameindicate ya kwamba anadivert. Hata kama hakuwa amewaona mkiwa hapa nyuma, mbona Mungu aweza ku Nataka nikwambie, mkifa mkufe vizuri, mkufe kama una pana kufa kama una, lakini sisemi mkufe kama wale wa Mombasa wa yule na huyo hao walikuwa na fast wanakufa tu walikufa kama wana maombi ya kufunga na kuomba. Lakini pia kupata washirika kama kwa kanisa siku hizi ni vigumu. Lakini kupata washirika wenye wanaweza kutuambia tunataka tufunge mpaka tufe, alafu bado wanakubali. Hao washirika ni washirika hatari sana. Hao ndio tunahitaji kwa makanisa sasa hivi. Praise the Lord. Wenye wanaweza kuambia kwamba tukae hapa tufunge hata kama tukufa tukufe. If I die, let me die in the army. If I die, let me die in the army. If I die, let me die in the army. If I die. Yaani nikifa nikufe lakini ndani ya jeshi la Mungu. Praise the Lord. It is just pahali padogo palikosa mafundisho kidogo, kwa sababu kuna kazi ilikuwa ndani mpaka hapa duniani watekeleze kwanza, wasikufe tu haraka hivyo. Kukosa tu mafundisho unaweza kufanya uumie kidogo, lakini kama unapata mafundisho mazuri, worship the Lord na moyo wako wote. Funga business yako na uende kuwa worship. Walitangaza worship, hawatangazi kila siku, walitangaza Saturday moja. Najua mchungaji wetu ametuhurumia hapa sana. Saturday huwa haweki vitu vingi, anajua huwa mnaenda business nyingi, market day kukula wapi. Lakini siku moja mchungaji anaweza kuchagua aseme tu tutakuja hapa kufanya worship, tumwabudu tu Mungu. Tumwabudu tu Mungu, tumwambie vile aliye wa ajabu. Tena anaweza hata kutangaza kwamba sio siku tu ya kuomba kwa kawaida, ya kuomba uulize Mungu, nataka mkate, nataka pesa, nataka chapati. Hiyo siku Vitu mnataka kwa Mungu, tunataka tumwambie tu Mungu vile ni wa ajabu, ametutendea nini siku hizi zote tumeishi. Alafu tutakuja tu hapa tunaanza kumwabudu Mungu. Praise the Lord. Hapo saa 8. Alafu kila mtu afunge business yake. Hata kama ni siku ma customers wanakuja wengi. Nataka Kristo ndio wako serious kuliko wale wa Mombasa au jamaa wa Mombasa. Wenye anasema kwamba nafunga biashara yako. Alafu nafika tu hapa kanisani, mtu akija akiona chenye unafanya hataona kama ni kitu muhimu sana. Anaona tu unaimba tu hivyo kirahisi tu. Jesus, Jesus, natembea tu. Anaanza kuona una waste time. Unachukua muda mrefu kumaliza hata wimbo wenyewe Jesus. Mwingine anaweza kuharakisha haraka kidogo, customers karibu wanaingia kwa duka. Wacha wakae huko. Customers wangu Mungu amewaandaa, nitakapofika huko ndio watakuja kwa wingi. Praise the Lord. Kuna watu wanafanya business, utakaa hapo the whole day na ufanye upate hata pesa. Lakini kuna customers ambao Mungu amekuandalia nao ni wako. Watakuja kama wewe huko. Bwana asifiwe. And you will be the heads and not tails. Si kwamba utakufa njaa kwa sababu ulikuwa kanisani. Wewe unakaa kanisani ukae kwa umaskini kwa sababu ulikaa kwa kanisa. Hivi kanisa tunaandaa watu ya kwamba wanapokuja hapa wanakaa, sisi ndio tutakuwa nyuma sana na wale wengine wanakuwa mbele. Sisi hakupata hatuko hapa kwa business ya kufanya watu washuke chini kimaisha. Ukikaa kwa kanisa alafu unakaa miaka mingi, miaka 15 huko pale na huko hapo hapo, kwanza ndio unashuka chini na chini. Unataka uchunguzwe. Kuna kitu ufanye. Kuna kitu ufanye sawa sawa. Aidha ibada yako kwa Mungu ama madhabahu yako, unapotolea madhabahu yako haujavunja kitu fulani cha laana, ama pesa zimelaaniwa. Na kama pesa hizo zimelaaniwa haujazileta zitakaswe, kwa nini natakasa pesa? Hata kama niliokota pesa zilikuwa za damu pale njiani zimelaaniwa, na nilete hizo pesa kwenye madhabahu na zizungumziwe maneno, kwani hizo pesa zitaniua? Hata kama zilikuwa zimeua mtu, zitaniua. Nana na pesa za namna hiyo na wasiwasi ameficha tu kwa kinunia niletee hapa. Kama una pesa za namna hiyo niletee, tutatakaza hizo pesa ninatumia. Natoa sehemu ya 10, fungu la 10, kama ni 1000 nitatoa tu 100 pekee. 900 itabaki zangu. Na wewe umeweka kwa mfuko, umekaa nazo huko nyumbani. Mimi natakasa pesa na natumia. Praise the Lord. Hata hizo niliona pesa zingine zilikuwa zinaanguka, naona tu pesa zile nikaokota. Mimi sikutaka kujua kama watu wamefanyia ushirikina hizi pesa. Ushirikina gani umefanyia pesa unatupa hapo? Kwa sisi tunatafuta pesa na tunafanyia pesa ushirikina unatupa tupa hapo. Mimi natafuta pesa na okota pesa naenda kutumia. Praise the Lord. Natoa fungu la 10 langu hapo, kama ni shilingi 100, natoa shilingi 10 hapa napeana kwa kanisa. Na nyingine natakasa naweka kwa mfuko na nanunua biscuits kama nataka. Wewe kama unataka pesa ufanyie ushirikina wako, wewe fanya ushirikina na pesa zako. I bless my money and I work with the Lord. Hallelujah. Pesa zangu nitazitakasa na nitaweka zingine kwa kazi za Bwana. Hata Jumapili naleta pesa zangu hapa kwa hii ya fundraising nitakuwa naye hapa ya kuchanga pesa. Ndugu Dishon, nikumbushe pesa hizi zangu nitupe kwa simu yako tu saa hizi. Nataka nitakase pesa zingine, unajua na release natakasa pesa zangu. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Na tutajenga kanisa la Kristo. Hallelujah. Na tunapojenga kanisa la Kristo, nyumba yako itajijenga. Maana amekaa miaka mingi na aone mabadiliko maisha yake, nataka kuombe naye hapa. Yes. Kwa sababu wewe ulijenga hii kanisa, wewe ulitengeneza hizi tiles, unaona vile zinang'ara nini? Na maisha yako haipandi, imebaki papo hapo hiyo. That's not the purpose of God. Purpose ya kanisa si kufanya kanisa lenyewe iwe nzuri na watu wabaki nyuma, wanabaki nyuma hivyo, hapana. Inatakana baada ya muda tuone umepanda juu. Tajirika mpaka watu waseme au watu ni maabudu shetani. Imekujaje kwamba watu mkiingia hapo kama una mali, baada ya muda mfupi unapatikana mtu anaanza kuonekana kuwa na mali. Huyu mkalamu huyu amekuwa tu mwembamba, sasa huyu amekuwa mzito, sijui uzito unatoka wapi. Watu waanze kuwazia watu wanakula nini huko kanisani. Kumbe ni kula tu neno la Mungu na kumwabudu na kumwambia Mungu asante sana. Haleluya. Kama mtu amekutusi, usianze kuweka hiyo ndani ya moyo wako sana. Mwambie Mungu asante, wewe umetosha. Usianze kuanza kujitetea mbele za watu kwamba amesema nini kwangu. Sisi mimi sina time ya namna hii. Ati umezungumza nini kwangu? Ati naanza kuripotia mwingine. Unaripoti nini? Enda uripoti kwa Nation, kwa watangaze kwa Nation newspaper. Ati fulani anaongea juu ya mimi, ati mimi nilipatikana kwa miewa na bibi ya huyu. Kama hukupatikana sasa inakuumia nini? Mimi Mimi nilikuwa naenda tu haja ndogo hapo na nikatoka hapo, na ananiona natoka hapa na anaanza kuniwekea maneno. Kama ananiwekea maneno, nilikuwa naenda tu haja hapo ndogo hapo, hii inanihusu nini? Hakukuwa na choo hapa karibu, nilikuwa tu hapa haja ndogo kwa miwa hapo na nikatoka hapo. Sasa ni bibi ya nani nilikuwa nayo kwa miwa hapo? Mimi sina time na stories za namna hiyo na watu. I speak the word of God and I live that word of God. Hallelujah. Ninaishi hilo neno la Mungu. Praise the Lord. Mimi sipana kuchanganyikiwa na mambo mchanganye hivi na hivi. Hata bibi yangu nilimwambia nilipomwoa mimi sijajua wanawake wengine na nataka kujua yeye. Hata vile nimemwambia, hata vile nimekaa Bungoma miaka hii yote sijapata, away from home 4 years. Siwezi kupata bibi mwingine huko. Sababu nilikuwa naosha tu mwenyewe na nakula vyakula vyangu. Hakuna mtu alikuwa nimeweka hapo ati bibi wa Bungoma sasa ndiye ananilinda huko. Ndugu Bishop, huko unajilinda vizuri pia huko. Haleluya. Amefanya hivyo sasa. Tunajilinda tukiwa huko mbali na bibi zetu. Stay put. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba ibada salama iwe ndani ya maisha yetu. Let's have worship that is true. Live true, worship the Lord in truth. Hallelujah.
Jinsi nilivyowaahidi ya kwamba tunaenda kubarikiwa. Katikati yetu najua kwamba tumeweza kubarikiwa na mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo ningependa kwamba nikaweze kuwapatia mwelekeo jinsi vile unaweza tupata. Tuko hapa maeneo ya Bukura, ukitokea katika mji wa Kakamega au unatoka Kisumu, utafika katika njia panda ya Sigalagala. Pale utateremuka, kuna shule ya wasichana ya St. Cecilia. Pale hivi karibu tu utaona kibango kikubwa wameandika pale The Bible Way Restoration Church, na pale ndipo tulipo. Huenda pengine unatoka katika mji wa Butere, unatoka katika Busia ama Bungoma ama Mumias, utafika pale Sabatia, alafu kuna chukua njia ya kukupelekea kutoka Sabatia mpaka Sigalagala. Tuko pale katikati, kufika Inaya Secondary School utaona kibango kikubwa wameandika pale The Bible Way Restoration Church. Kwa hivyo tunawakaribisha nyinyi nyote, na pengine ungependa kusimama na kazi hii ya Mungu, tuko na lipa na M-Pesa ambayo iko chini ya runinga yako. Unaenda lipa na M-Pesa, unaenda paybill, unaweka 4021847, utaweka kama ni offering, kama ni thanksgiving.